Na Mungu anakwenda kututendea mambo mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu wewe ni jasiri. Haukuamua kwenda kwa mganga wala ukwenda kwenye biashara yako, umechagua fungu jema kukaa nyumbani mwa Bwana siku zote. Haleluya. Biblia inasema kwamba Daudi alisema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Haleluya. Tutegemea kwamba tunapoenda nyumbani mwa Bwana tunaenda kumkuta Yesu. Si ndio? Yuko wapi Yesu sasa? Yuko ndani yangu. Haleluya. Lakini kabla hapo wengine walikuwa wanawaza najua atamkuta apostle au kukosea. Bwana Yesu asifiwe. Umechagua fungu jema kwa sababu hapa ndipo anaposimama mtumishi wa Mungu Apostle Lucas Fredy. Haleluya. Unapoona nimesimama ni kwa sababu mtumishi wa Mungu amenisimamisha nisimame. Haleluya. Ninacho kibali. Haleluya. Nimepewa kibali mbinguni na duniani. Hiyo nafasi ninayo. Haleluya. Sasa wakati huu ninapenda kwamba twende kula chakula. Tatuletea mtumishi wa Mungu Edwin Ndendia, mchungaji. Wangapi wanamfahamu? Amen. Tumpigie makofi mengi anaposimama mtumishi wa Mungu. Makofi hayatoshi wapendwa. Haleluya. Karibu mchungaji. Amen.
Tumshukuru Mungu. Asante Bwana Yesu kwa utukufu wa jina lako. Wewe ni mwenye enzi yote. Wewe ndiwe mfalme wetu. Wewe ni Baba. Asante kwa sababu ya lile agano ulilofanya kwa ajili ya Ibrahim. Ukasema mataifa watabarikiwa kupitia Ibrahim. Nawe ukafanya agano pale msalabani kwa ajili yetu. Bwana Yesu, kwa kuwa wewe ni Mungu wa agano, kumbuka agano lako siku ya leo. Utuhudumie Bwana, ututetee, utupiganie sawa sawa na yale makusudi yako, tunajiachilia mbele zako. Umeahidi kuwa hutatuacha yatima. Tukikuita utatuitikia. Ee Bwana, ninakuita uwe pamoja nami, uwe pamoja nasi, utusaidie, utuwezeshe. Tuna haja nawe siku ya leo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo ni siku njema kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie rafiki yako leo ni siku njema. Inawezekana alikuwa hajui, na ndio maana nimeomba msaada kwako umjulishe kuwa leo ni siku njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwambie awali au mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Manake kila jambo lina mwanzo, kila jambo lina awali yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama hii huduma ipo au mtumishi wa Mungu Lucas Fredy yupo, alikuwa na mwanzo. Yawezekana mwanzo wake ilikuwa ni kuzaliwa, au yawezekana mwanzo wake ilikuwa ni kuanzisha huduma hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Namshukuru Askofu Julius Mwakyone kwa maana amesema mchungaji huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi leo nataka nizungumze habari ya awali au habari ya mwanzo. Wakati fulani nilikuwa pamoja na nyinyi na askofu akiwa ananipa vipindi, inawezekana sikuwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kuwa Mungu amenipa neema ya kusimama kama mchungaji, inawezekana leo ni siku ya kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo nilijiuliza kwa nini na nitawezeje? Na tulikuwa nao Ijumaa, nilianza kwa kusema kuwa kuanza na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake ninaanza kuona mwanzo, ninaanza kuiona awali. Wakati fulani nikasema ninataka nione kitu kwa uhalisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati mwingine niliwahi sema kuwa mtu anapoenda darasani lazima jue kuna kitu gani kipo mbele yake. Ukijua kuwa kuna kitu fulani na kitu fulani, ukipiga hatua